Mwana HAS_BILLION, moja ya vitu ambavyo vinafanya Watanzania waizungumzie picha ambayo unaitazama ya JUX, Diamond Platnumz pamoja na watu wengine, lakini sisi tuna concentrate na JUX pamoja na Diamond Platnumz, na ni kile ambacho kinaitwa kwamba JUX na Diamond Platnumz walikuwa wanashindana kwenye masuala ya fashion.
Mm. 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 Yep. Mhm. Kwenye masuala ya fashion.
Nani ni mkali kati ya JUX na Diamond?
Mhm.
Who is the best?
Na ikatokea JUX akaamua kufungua nani, kuna nini inaitwa duka lake.
Duka lake la The African Boy.
Mhm. Yep.
Na ni kwa sababu pia anakubalika JUX kwenye fashion, man, he kill it, yuko vizuri.
Na nguo ambazo anaziweka kwenye duka lake ni fashion fulani hivi.
Yeah. Ambayo ni ya watu fulani hivi,
Mhm. Na kila fashion ikitoka yeye lazima awe nayo.
ni anajitahidi kiukweli kabisa, na anaipaga pia malogo yake yale The African Boy
Ehe. Mpaka mavazi ya Korea kule yeye unakuta kwenye duka lake hapo ndani.
anayaleta, anayazomba, anajitahidi sana kuyazomba.
Anayazomba. Anayazomba. Mhm.
Lakini kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba JUX, tunafahamu ya kwamba JUX alishawahi kushindanishwa na Diamond Platnumz kwenye masuala ya fashion.
Mm. Yep.
Watu wanajiuliza hivi JUX na Diamond nani ni mkali?
Mm. Mhm.
JUX na Diamond nani yuko fresh?
Mm.
Na sio tu JUX na Diamond nani yuko fresh, JUX na Diamond nani ambaye anaweza akamchapa mwingine kwenye masuala ya fashion?
Mm. Mm. Mm.
Labda tuachie pia na wanazbilioni. JUX na Diamond nani ambaye ni mkali?
Mhm. Na kabla tujawachia wana HAS_BILLION, kuna kitu nataka nizungumze.
Yeah.
Unajua Diamond mara ya kwanza kati anaanza mziki alikuwa anavalishwa na Q-Boy.
Yeah. Na Q-Boy Msafi, na yule jamaa anajua kwenye issue ya mavazi, issue ya fashion anajua sana.
Mhm. Anajua. Ah, noma sana. Mhm. Na alikuwa anamtwangisha hasa hasa.
Na nakumbuka alikuwa anasifiwa kwa vitu vingi.
Mm.
Kiukweli alikuwa anasifiwa kwa vitu vingi sana Diamond Platnumz, ikiwepo pia maonekano.
Mhm. Mm. Mm.
Na yule jamaa ni mtu ambaye amejaliwa kuwa na muonekano, he's black, lakini ublack wake ni mzuri, anajitahidi ku maintain.
Mhm. Mm. Na kila nguo atakayovaa lazima Mhm.
Inakaaga vizuri, ya na meno yake fulani hivi ya bandia hivyo ya.
Noma sana.
Na kuna time pia ilifikia Diamond Platnumz akawa anashindanishwa na yeye, kwamba huyu jamaa mbona kama vile anataka kumfunika bosi, sasa inabidi apunguze kidogo
Mm. Yep. Baada ya Q-Boy kutoka kwenye nani?
kabla
Kabla kutoka.
kutoka.
Mhm.
Nadhani kwenye baada ya kutoka da sema jamani, tuheshimuge tunapokaa.
Mm. Mhm.
Yaani hata kama mtu unamuona kama mshikaji kawaida, lakini huwezi kujua Mungu amemwekea nini.
Mm.
Unajua Q-Boy Msafi na Diamond Platnumz walikuwa ni washikaji kawaida, washikaji kabisa kawaida, lakini unaweza kuona sasa hivi tokea Q-Boy ametoka kwa Diamond ni kama vile nyota yake imefifia.
Yep. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yaani hasikiki, haonekani kwenye vile viwango. Anaweza kawa anasikika, anaweza kawa anaonekana, lakini sio kwenye vile viwango akiwa na Diamond Platnumz.
Yep. Na ameingia kwenye kufanya mziki pia. Na mziki wake sidhani kama unasikika kihivyo au unasikilizwa kihivyo.
Jamaa anajua, lakini bado sio kama ambavyo alikuwa na Diamond Platnumz.
Anajua. Mm.
Lakini pia tumeangalia kuna watu wote ambao walishawahi kuwa na Diamond Platnumz karibu wakaachana naye kwa kiasi fulani, huwaga wanapotea mazima.
Mm. Yep. Yaani walimtenga kwa namna nyingine tunaita hivyo. Maana hayupo na mtu ambaye yupo karibu na Diamond.
Yeah.
Mhm. Yaani yupo yeye kama yeye.
Anapambana.
Anapambana yeye kama yeye.
Yeah, so unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo inakuwaga. Kwa hiyo mimi nadhani bwana, ukipata mtu akakushikilia akafanya jambo kwa ajili yako, usikubali kumpoteza kizembe.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa nadhani pia kwa upande wa Q-Boy Msafi, kama nakumbuka aliwahi kutengeneza wimbo mpaka akaupa logo ya Wasafi na ulifanya Mgacherere, sijui inaitwa Mgacherere, kitu kama hicho ya.
Mm. Mm. Noma sana. Mhm.
Uliwahi kufanya vizuri ukapendwa na watu na ukafuatiliwa sana, lakini baadaye baada ya kutoka na Diamond Platnumz ndio hivyo akawa amepotea,
Mm. Na japokuwa anajitahidi kutoa nyimbo lakini
haziendi mbali kama ilivyokuwa zamani.
Mm.
So unaweza kuwa unaona ni dushikiliage bwana, hata kama mtu hana chochote, lakini ukaribu naye huwezi kujua nyota yake inaweza kukubeba mzee.
Dushikiliage. Noma sana.
Tushikiliage, yani dushikilie pale pale. Lakini pia ukiangalia nimefuatilia vizuri picha ya JUX.
Aha. Mm.
Tukirudi kwa JUX na Diamond Platnumz, JUX amefanya nyimbo na Diamond Platnumz, ule wimbo umeenda vizuri, na nahisi tukienda kwenye akaunti ya JUX ya mtandao labda ule wa YouTube, wa Instagram, ni sehemu ya vitu ambavyo kiukweli kabisa vilimuinua sana JUX, yani vimemfanya JUX au JUX.
Mm. Yep. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Awe juu.
Na kwenye mitandao yake mikubwa zaidi ya mfano mtandao wake wa YouTube, JUX ni mkubwa.
Mm. Mm.
Akaunti yake ya YouTube ina zaidi ya watu 400,000.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni mkubwa. Lakini ukienda kwenye akaunti yake mama zaidi hiyo ya mtandao wa YouTube, tuachana na ile ya Instagram, sehemu ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kuliko kawaida ni nyimbo ambayo pia amemshirikisha Diamond Platnumz.
Mm. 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 Sugua.
Inaenda kwa jina Sugua, eh?
Yep.
Sugua, yeah, ni moja kati ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri.
Mhm. Mm.
Na kwa sasa hivi nimejitahidi sana kuifuatilia ili mwana HAS_BILLION aweze kufahamu.
Mm.
Ukienda kufuatilia huo wimbo wa Sugua, ni wimbo ambao una views wengi kuliko nyimbo ambazo nahisi yeye anazo.
Mm.
Una zaidi ya views wapatao milioni 9 Sugua.
Mm. Sugua.
Na ukiangalia nyimbo zake nyingine zote ambazo JUX anazo, nyimbo ambayo ina views zaidi ya milioni 9, mimi sijabahatika kupata nafasi ya kuweza kuona.
Mhm. Mm. Mm. Na huu wimbo wa juzi juzi aliotoa wa Mapepe.
Mapepe.
Mhm.
Mapepe sio nyimbo ambayo imefanya vizuri kiasi kwamba unaweza kushindanishwa na Sugua.
Mm.
Inafanya vizuri, imepata views wengi.
Mm. Mm.
Kwa sasa hivi ina views wapatao 455,000.
Mm. Mm. Nasugua.
Sugua milioni 9.
Ah, noma.
Unaweza kuona kwamba kuna gap kubwa, eh? Kwa hiyo hivyo.
Mhm.
Lakini pia nimeona JUX amekuwa akishirikiana na Diamond Platnumz kwenye mambo mengi kwa sasa hivi.
Mm.
Tunamwona kwenye event nyingi sana ambazo Diamond Platnumz anakuwepo na JUX pia huwa anakuwepo.
Akiwa yuko pamoja na Diamond. Mm.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba wako vizuri.
Wamekuwa karibu kwa sasa hivi.
Mimi niseme nje ya kushindanishwa, lakini pia Diamond kuna vitu ambavyo anavibeba kwa JUX.
Mm. Kama muonekano.
Muonekano. Tunajua kwamba Diamond Platnumz tokea zamani ni mtu wa fashion.
Mhm.
Yaani anajitahidi kuanzia nenda kamwambie, alikuwa anavaga vikofia fulani hivi na nguo fulani hivi ambazo kwa zamani zamani ilikuwa ni fashion.
Mm. Nenda kamwambie Mbagala, nyumba ya Mbagala.
Unajua zile watu walikuwa ni wazee wa mabwanga, lakini yeye mabwanga yake alifikia tu mpaka kuvaa chain zamani sana ile, lakini bado alikuwa anavaa chain.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa
Mpaka kuna nguo zikatokea zinaitwa Diamond.
Diamond, bwana, yes kabisa.
Mhm.
Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ana fight.
Mhm.
Lakini tokea amekuwa karibu na JUX ni kama vile ana adapt pia fashion.
Mm. Yep.
Diamond ukiangalia sasa hivi he is very smart.
Mm.
Popote unapomwona he is very smart. Yaani yule jamaa he is very smart.
Mhm. Na anang'aa sana. Alafu ukaribu wao na JUX umezidi kuwa yani sana. Kidogo utakuwa kama vile zaidi ya ndugu eh.
Yeah.
Kwa sababu tunajua kwamba JUX na Diamond zamani walikuwa hawapatani.
Na
Sio kwamba wana matatizo, hapana.
yani hawakuwa na ukaribu sana.
Sema tu ukaribu wao ni kushindana kwa muziki. Lakini kwa sasa hivi imekuja kwa kasi sana tofauti na zamani.
Yeah. Hivi naweza nikasema kwamba JUX ameamua kujoin.
I don't know.
Wanasema kwamba ukishindana na mtu akakushinda basi join it, utajifunza mengi na utafanya vizuri.
Mhm. Eh. Mm. Mm.
Kwa sababu ushindani mara nyingi unaletaga chuki.
Mm.
Yeah, yani ukimwona mtu anafanya vizuri wewe ufanye vizuri unaweza kujikuta unamchukia.
Lakini kwa ni tofauti. Yaani Diamond kuna vitu anajifunza kutoka kwa JUX na JUX kuna vitu anajifunza kutoka kwa Diamond.
Lakini kwa imekuwa ni tofauti.
Mhm.
Labda Mwanazbina tuambie naye pia kupitia hii picha ambayo anaitazama sasa hivi, lakini all in all ni kwamba JUX na Diamond Platnumz mbali na kushindana wameweka tofauti zao mbali, msibani wamefika pamoja, wimbo wa maombolezo wameimba pamoja, tumeona pia ukaribu wao umekuwa ni mzuri, so they are doing good.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Na wote wanaenda na fashion.
Wote wanaenda na fashion.
Mhm.
Bwana HAS_BILLION, endelea kwa karibu na HBTV, tutaendelea kusogezea update ambazo kwa tumezipata. Yapi ni maoni yako kwenye hilo? Unaweza kutuambia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,